Kuta nani? Wewe kama nani mpaka uzime ngoma yangu? We siku nguni tu kifaranga mdogo mdogo wewe. Yaani nakwambia hivi, shughuli itachezwa na mwanangu atatoka.
Yaani ufanye shughuli kwa kutegemea hela yangu mimi ya mchezo. Unajua nilipoipata? Unajua nilipoitolea? Mwangalie mwanamke mzima usiokuwa na haya wewe, kenge wa mguu mmoja wewe. Sasa nakwambiaje hapa shughuli haiendelei.
Sasa nakwambia hapa shughuli itaendelea.
Na usinifanye
Hapa shughuli
Posa.
yaani nini ni asilo
Oya, ujue hizo dharau, ujue mzee kila siku unaniletea dharau, umesikia? Sipendi dharau katika uta.
mtu mzima una haya ila.
Oya, tulieni, tulieni. Oya, hapa mtaani wenyewe wananijua ujue. Mandoza Blue sio mwimba mziki. Yaani blue mpaka utumbo. Sasa sikilizeni sasa hii shughuli ya mjomba, wada sister, hii shughuli ya mjomba. Hakuna mtu yote ataojamba na uchuzi wako utatoa harufu hapa. Atatoa harufu yoyote. Utaniona mimi mtu mbaya sana, mtia katika chupa na mfunga na kizibo.
na hayo ndio yataka kahaba mkubwa wewe hilo.
Oya, afu da sister anamchezea mtu kama ile pesa mtae moja jicho lako naliweka bondi, tunaenda kulipima hata seklepa.
Sasa wa nini yule mtu mwenyewe kashajiishia na wewe?
Pole. Wewe waache. Ili si la kwao bado la kwetu na alijaishia hapa. Pole.
Pole mpenzi wangu, tena nyumbani ukapumzika.
Unasemaje wewe? Mpenzi wako wewe, kwa nini hujamgombelezea pale katikati alipopigwa na kitu kizito? Si ulikimbia? Tena nimekuvutia kasi kwa muda mrefu, sasa hivi ndugu yangu umeatipwika. Sasa nikuone tena ukiwa na bwana wangu. Kizibo, hakikisha huwa anafika kwa Faza Mauji. Na we Tala, nione unainua kwato zako hapa kumfata. Yaani iwe mwanzo na mwisho. Na wewe pochi langu lazima utalileta. Bado sijamalizana na wewe kabisa. Yaani sasa hivi tu nakuonea huruma. Na bado alijaishia hapa wewe. Nikikukamata tena mwana haramu.
Sasa mdogo wangu, si bora tuende nyumbani, maana naona pale ishakuwazesheni ujue.
Niende wapi? Mimi ndugu yangu sikubaliki kushindwa. Niko hapa hapa mpaka kieleweke, sitoki.
Hivyo una akili kweli? Unaona kabisa mambo yameshaharibika. Sasa sikiliza mdogo wangu, siku zote unaambiwa matatizo yakufuate, so uyakimbilie. Sasa kama wewe unayakimbilia utajijua mwenyewe. Mimi mwenyewe nina mambo yangu kibao yalonitoa huko kuja huko. Sasa shauri yako, mimi naondoka.
Bwana nenda huko, mimi kama Sandeo naenda vita ilipo. Sikimbiagi vita mimi, mimi sio mjinga kiasi hiko.
Jamani nisikilizeni. Mimi ndo mama mwenye shughuli. Mtoto wa kwangu mimi. Piga ngoma.
Piga mjomba, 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 mjomba. Utalala mateke. Tuweke kazi.
Kwa ninachokiona bora tu ungeenda kupumzika nyumbani.
Oya wewe, acha udwanzi huo, mimi unyonge huo siwezi. Namtilia ndala kule kule kwa alichonifanya hiki. Hii alama itakuwa ndogo mpaka kieleweke.
Naona sura yako ngeni. Wewe kweli wa Temeke hii kweli huku kwetu?
Hapana, mimi sina muda mrefu tokea nihamie huku.
Ah. Mimi ndio mjumbe wa eneo hili. Naitwa Mzee Mabewa aka Father Mauji. Kwa hiyo ondoa shaka, upo na mtu mkubwa hapa Temeke.
Nashukuru kukufahamu. Mimi naitwa Navile.
Nilishakwambia ondoa shaka. Hapa utalala, kesho utaondoka. Sawa?
Sawa, asante.
Wow.
Sasa huyu atakuwa ameenda wapi? Maana mimi lengo langu la kuja hapa nije nimwage huyu mgeni, au itakuwa kaopoa yule kwenye ngoma. Ah, tunafanyaje sasa?
Basi twende.
We naye kuwa mtu mzima. Maana nywele nyingi ila akili mpaka ushikiwe. Wewe uone kama hii ndo fursa, hii ndo nafasi. Hapa kinachotakiwa tufanye kama vile tunavyofanyaga kila siku. Hicho kiela ambacho umepanga ukalipia uko gesti, utanigea mwenyewe asubuhi niamkie visupu kwa malipi.
Hapo sawa. Aweze akatukuta, si unajua ya mambo hataki usumbufu baby.
Asa hata akitukuta, atanifanya nini? Nyumba ya kwangu, mamlaka ninayo mie. Zaidi na zaidi nitamwambia tu cha kusaidia, lala hapo nje. Atanifanya kitu gani?
Basi haina mbaya.
Haina shida, twende ukanipe raha kipenzi, ili yale machungu alontukana mkeo kule ngomani yaishe. Mwache ang'atwe na mbu saizi.
Sasa ukisharudi kugonga muhuri kwa mwenyekiti hiyo karatasi, rudi tena hapa hapa, umenielewa?
Karatasi? Karatasi gani tena? Sawa, nimekuelewa.
Mauje. Hata kuona usitaki kuniambia mimi mtoto mdogo, umenisikia Mauje? Eh? Wewe mara ngapi nakwambia kuhusu haya mambo? Lakini hutaki kunielewa. Wewe tangu lini karatasi ukaandikia ndani wakati nitakiwa uandike nje? Oya mzee, unaleta dharau ujue. Alafu usione kama mimi sielewi. Huu mchongo nisha usoma toka jana na kuangalia tu nje kwenye mena zangu ujue Mauje. Acha zesheni. Hiyo zesheni Mauje.
We binti, hebu nenda kwanza niongee na huyo mwanangu. Sawa. Hivi mwanangu, wewe mimi unanichukuliaje? Na wewe una mamlaka gani ya kunifuatilia mimi kiasi hicho?
Mauje, mimi nakufuatilia. Hivi Mauje, unajua ukija kuumwa mimi ndo nitaenda kukuhudumia ujue magonjwa yako ajabu ajabu haya. Lakini Mauje, kwani usitafute mwanamke wa umri wako ukaa ukamuoa na mimi nikamuita mama ikawa heshima? Kule kutembea na mabinti wa umri wangu ujue dharau Mauje. Alafu ujue na kuangalia kuna muda mzee kuvunjia heshima. Ujue hii 45 sipendi dharau katika utawala wangu.
Hilo ni jukumu langu mimi. Upasi kuniingilia mambo yangu. Kama mimi nisipokuingilia wewe mambo yako, unayumba wapi?
Sema baridi kwa kuwa na mchongo wangu baridi ile shega. Ila nakwambia nikirudi Fadhal tutaelewana vizuri. Nyingi nyingi.
Wewe.
Ehe. Kimbelembele gani kilichokusababisha wewe uniletee watu kwenye ngoma? Eh? Kama wewe wamekuulizia si ungewaambia mimi sipo? Wewe mbona una shobo sana na mimi? Alafu rangi yako na vitu unavyovifanya ni vitu viwili tofauti, haviendani. Huo ni uchawi.
Niwalete? Kwani posa kwa mzee wapafahamu mpaka mimi ndiye niwalete au unanitafutia sababu?
Sababu? Haya sawa. Tufanye wewe ulishawaleta. Kitu gani sasa ulichokipata? Eh? Yaani wewe kuhusu vitu vingine unakaza. Tena unakaza kweli kweli na unakaza ile ndi ndi ndi. Kuna muda kidogo unatakiwa unilegezee. Eh? Hautakiwi kukaza moja kwa moja jamani, mtoto mzuri. Hizi zote mbwembwe tu.
Ingekuwa sifahamu mambo yako ya umalaya kweli. Lakini unawaingiza unawatoa, alafu hapo hapo na mimi niingie. Hivi unanichukuliaje?
Kwa sasa mimi nimeamua kutulia. Na nahitaji nipate chaguo zuri liwe la moyo wangu. Na sihitaji kushare na mtu yoyote. Eh? Vipi? Tunapangaje mtoto mzuri?
Huwezi kupanga na mimi kitu chochote. Tafuta mtu mwingine wa kupanga naye, mimi uniwezi.
Ah, stakafurulai. Kwa hizo rasta zako. Yaani hiyo rangi wewe nakusumbua. Mimi mwenzako na ma black beauty huko, na ma white beauty huko wamejaa. Sembuse wewe mtu mfupi, mimi nataka nikustili tu. Utaki wewe nani yale mafuta ya rasta wewe, yale ya 12,000 yale. Utaki? Wewe. Senyorita, mama sita, pasito.
Kwetu Temeke. Oh.
Ehe. Kwa hiyo vipi kuhusu hela yangu iliyobakia inakuwaje?
Da. Hii hela siwezi nikakupa yote. Nisipoenda naye hela nyumbani, mwanamke anaweza akaleta lawama. Na hivi jana sikulala. Bora hichi kiasi kidogo kilichobaki nimpelekee yeye.
We!
Usitake kunitania. Yaani shughuli kubwa niifanye mimi mpaka napepewa na feni. Nimeruka samba soti mpaka mijudo. Alafu hela akale yeye bure bure tu. Inahusu? Sio kweli. Lete hela. Wewe mzee mtu mzima, hebu lete hela hii.
Posa, mbona unamvunjia heshima mtu? Na huyo si ndo baba yake mwali?
Ha! Ndo ili iweje? Kama babake mwali ndo tufanye nini? Inanihusu nini? Alafu mbona unapenda kuingilia mambo yasiyokuhusu? Alafu usipende kunibukia bukia. Umenielewa? Mambo yetu tuachie wenyewe. Kwanza wewe mgeni katika huu mji, hujui hata kinachoendelea hapa. Haya mpenzi, nafikiri tumeshamaliza. Hapa palipofikia panatosha mpenzi wangu, nenda kapumzike.
Sawa.
Haya rasi wangu. Ehe, na wewe ulikuwepo wapi? Maana jana usiku kucha na kupigia simu yako haupatikani. Ndugu yangu, hata kama ndio umepoa danga, ndio uende siku hiyo hiyo, hata mwanaume si atakudharau, ndio urudi saizi likwili.
Posa, hebu kuwa na heshima na kauli zako. Alafu kuhusu jana, mimi nilirudi pale pale kwenye ngoma. Na nilivyoona usiku ushakuwa mkubwa, nikaamua nilale pale pale.
Naijua hiyo. Tena mimi naijua vizuri, wewe umenizidi umri tu. Ila mwenzio mimi michezo yote naijua. Najua kuanzia utosini mpaka unyayoni, hakuna kinachonishinda. Upo? Haya, tuachane na hayo. Kilichofanya bibi wewe utumie maji yangu yote umalize. Unafanya mpaka mgeni wangu aondoke na janaba, kulikoni? Unataka mimi nionekane mchafu? Kulala lade kwangu akaoge kwa mkewe inahusu?
Oa, niambie.
Naomba mkate
Wa kawaida wa boflo?
wa kawaida 1000.
Hamna hiyo kanayo. Nitakutafuta baadaye saa 6 nikifunga.
Aya, poa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, watu
Vipi?
Hebu tuanzie hapo kwanza. Hivyo umerogwa na nini kwani? Kwa mtu mwenye akili zako timamu, huwezi kuondoka kwa mkeo tena kwenye shughuli ya mwanao na kwenda kulala unapopajua wewe.
Yaani huo mdomo wako mimi ndio siupendagi. Mimi nilipigiwa simu nikafunga tairi la gari. Isitoshe gari lenyewe limeondoka asubuhi asubuhi. Alafu kuja kuangalia shughuli ya mwanao nimegharamia hela nyingi sana. Mimi nimeenda kupambana huku nipate hela kutusukuma siku mbili tatu, wewe unaanza kuleta maneno yako.
Hata kama hiyo sio sababu ya wewe kwenda kulala huko huko. Kama pombe uziwezi achana nazo baba yai. Mimi nakuelewa vizuri sana. Ukilewa una kazi yoyote unaifanya zidi zidi pombe zikakukimbilia chini.
Sasa hayo matusi, hayo matusi. Wewe cha kufanya shika hii mboga. Nenda kabandike jikoni. Ukitaka maongezi njoo ndani tuongee.
Umalaya tu.
Ndio nini jana kuniaibisha kama vile? Yaani umemng'ang'ania mwanamke huyo huyo mmoja. Bora angekuwa tofauti tofauti. Yaani huyo huyo mmoja. Au ulifikiri mimi siumii?
Ah, kwa hiyo ulichokifanya wewe unaona kiko sahihi. Hmm? Yaani sawa sawa disco unakuja na mume wako. Au unafikiria mimi siumii, moyo wangu ni wa Goliati eh? Unajua ndio maana mimi nikaona bora nicheze 50-50. Alafu mwisho yule mimi ni shemeji yangu.
Mjinga wewe, ndio mshike kiuno.
Kwa hiyo nataka mimi nimshike mguu. Yaani nimng'ang'anie mguu tu. Mguu tu. Tungeweza kucheza kweli? Yaani vile nilivyotaka mimi tungecheza kweli? Singekuwa muda wote tunadondoka dondoka tu kama walevi. Na mimi nilijistiri jana, sikutaka kunywa. Sawa? Ah, jamani, hebu acha wivu basi watoto. Alafu unajua haya mambo mengine vipi? Si yameisha au bado unalo kisokolo kwinyo? Ila nisikilize. Mimi nilishamfuata yule binti, nikamwambia kabisa aache kunisumbua sumbua. Sio, unanielewa? Na namba zake mimi nilizifuta pale pale kwa sababu mimi hasira zangu nazijua. Yaani hata wewe hasira zangu si unazijua mimi, ukinikaza naweza nikakung'ata hata meno.
Sawa, lakini nipe muda kidogo nifikirie.
Yaani haya maneno wewe ndo unayaongea au kuna mtu umemuona anachungulia chungulia hapa? Yaani inakuwa kama leo ndo tunaanza kutongozana wakati sisi tumeshazoea haya mambo.
Lakini sawa, si mnasemaga mtaka cha uvunguni sharti ainame. Haya mama, mimi tayari nishainamisha kipointo changu hiki tena ndo nakusubiria wewe umwage manyanga hayo. Kidomo chako kidogodogo. Ndaga.
Ah, bana poa.
Sawa, si unajua mimi kipointo changu hichi kidogodogo. Ah, wewe.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
Kwa mshikaji wangu hata kuja kuniangalia afya umeona jaa uongo.
Wewe acha tu. Yaani nilikuwa na mambo mengi hapa yenyewe nina ugeni. Dada yangu amefika, hivyo jana kutwa nzima nilikuwa namtafuta. Haya vipi lakini unaendeleaje?
Mimi nipo gudi gudi. Sasa sikia. Mimi nimekuja kuchukua tambo lile. Kuna sehemu nataka nikacheki mchongo huko, kwa hiyo naweza nikazamia huko huko mwanangu. Kwa kumbe nawe unakaa huku.
He? Huyu ndo dada yangu ambaye nimetoka kupa habari zake muda sio mrefu kwamba jana ndo nilikuwa namtafuta. Kwani mnafahamiana?
Usikala na Faza Mauje jana huyu. Oya sister sikia. Marufuku kulala na Faza Mauje. Nikija kuona tena unalala na Faza Mauje. Oya. Leo nimekuheshimu kwa sababu shemeji yangu. Siku nyingine kuja kurudia tena, ndafuta ushemeji. Alafu ndakufumua kizazi na wala sio kwa ubaya. Ya mama hiyo.
He! Na viwe.
Kwetu Temeke, oh, majanga
Da sister, mambo vipi?
Poa, vipi? Na ishu nyingine nini?
Hapana, kuna mazingira nataka nikupange. Ila kilichonileta ni hicho kipochi. Ila weka nacho. Na kufosia hela yako siku mbili hizi hizi ili kusudi nirudishie hicho kipochi.
Basi nilikuuliza ukaniambia ipo chini ya dada yako anauza kwa sababu kuna jambo limekwama. Vipi, mbona unakuwa kigeugeu?
We acha tu. Sistangu anazingua kinyama yani. Ka vipi ngoja mimi nipambanie hela yako.
Naomba unisikize tena unielewe. Mimi nikishavaaga kitu huwaga sikirudishi. Cha msingi wewe tafuta njia ya kuongea naye vizuri akakuelewa. Alafu sina muda, kuna sehemu naelekea.
majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Hivi na viwe, kitu ambacho nachojiuliza. Yule mzee si umri wa babako? Ina maana usiku ule ulilewa au usiku ulikuwa mwingi ndugu yangu kumuona vizuri? Maana kwa mimi ninavyomjua yule mzee kiuno pale kishaisha uloto. Aya, angekufia ungefanya nini? Eh? Ndugu yangu, siku nyingine utakuja kupata kesi wewe ya mauaji.
Sio kama nimefanya makusudi mdogo wangu. Yule mzee kila nikimkataa ananifuata. Kila nikimkataa ananifuata. Sasa ningefanya nini mimi?
Basi sawa, tuachane na hayo ndugu wangu. Mimi naamini hapo mguu uliotoka sio uliorudi. Hapo utakuwa na visenti kidogo. Kifungu kimeingia hata kikiwa kidogodogo cha kufanya. Twende hapo nyuma kwa Mama Lipi. Twende na bakuli letu tujue mchana tunafanyaje. Maana uwezo wa kula nyama kilo 12,000 hatuna. Tukifika pale tunajaziwa mipupu kibao na viutumbo. Siku imeisha. Au unasemaje?
Posa bwana, haya twende.
Mimi ndo nataka mambo kama hayo. Sio mpoozo, ndugu yangu changamke. Ila ninachojiuliza, yule mzee mimi nitamuita baba mkwe au nimuite shemeji? Maana sio kwa umri ule kumtupa mkono. Na kingine mimi nahisi uko kwenu ulipotokea huko, wewe ulikuwa unaitwa na viweza, sio na viwe. Hizo mbwembwe tu amekatisha jina. Mambo ndo hayo. Twende kununua utumbo.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh,
Oya mzee Lusikia, nimekuja kumuulizia Mandoza hapa, nimemkuta Mandoza.
Shikamoo. Maana naona wewe kwenu hujafunzwa, inabidi walimwengu tukufunze. Alafu ugomvi sio vita. Kwa tatizo lililotokea jana, ilibidi uje kistaarabu kabisa ili tukae chini tuyazungumze.
Oya we, nije kistaarabu wakati mmeshanipasua. Oya, nishatumia gharama zangu kibao kwa alichokifanya huyo ndugu yako kunipa hii alama ya maisha yangu. Atakuja kujutia. Sasa hivi mwambie hivi, atakuja kuwasimulia wewe pamoja na familia yenu yote. Sasa nataka kujua Mandoza yupo hayupo?
Unataka jibu? Haya basi hayupo. Alafu tuone utafanya nini. Maana hapa ni kwangu, sio ugenini ujue.
Sasa sikia.
Mwambie hivi amesema hivi Somba Somba, utambe pande zenu, usije pande zake. Atakachokuja kukufanya hautokuja kusahau katika maisha yako. Fungua kizazi sio kwa ubaya.
Bwana nenda wewe, ndevu kaa fagio la site.
Kaa chini.
Unambabaisha nani nyau wewe?
Vipi hali ya Somba Somba? Anaendeleaje?
Anaendelea poa tu. Unajua sisi watoto wa kimaskini tukiumwa sio lazima tulale kitandani, majambo yanakuwa hayaendi.
Sawa. Ila ukikaa naye jaribu kumshauri aachane kabisa na mambo ya maugomvi. Kwa sababu siku hizi watu wana magonjwa, unaweza ukampiga mtu akafa. Kwa hiyo wajaribu kukaa na Mandoza, wasuluhisho mambo yaisha.
Wale abadani waweze kupatana kwa sababu biflower alijaanza juzi, ni la muda mrefu sana.
Sawa. Lakini nimekuja na kitu changu hapa. Naomba unichezeshee. Sababu nimeishiwa kodi ya miezi miwili, kwa nataka niongezee pale.
Inaendaje?
Kama 35 hivi.
35 haitowezekana kwa sababu ishatumika.
Unajua bado ina gesi. Kwa hiyo hata 30,000 itakuwa ni vizuri kama ukipata.
Afu pia haina stendi.
Utanijulisha basi ukimpata mteja.
Poa, haina noma.
Da, ndugu yangu, kwa hiyo bei hiyo ulosema hiyo bila stendi haitauzika.
Hilo niachie mimi, najua nachezesha vipi.
KWETU Temeke, oh, majanga ishi.
Posa, lile pochi kama lile la kwangu lililoibiwa.
Wewe una uhakika? Maana vipochi vinafanana. Nisije nikalianzisha mbungi nikaja kuletewa matatizo. Unapajua Temeke kwetu, kitu kelele za mwizi umekwisha.
Na uhakika kabisa kwa sababu pochi la kwangu mimi nimeliweka alama.
Ah, basi hilo lishaisha tu.
Subiri kidogo nakupigia.
Dada samani, naomba hicho kipochi chako nikiangalie.
Dada vipi? Hata salamu huna. Alafu wewe sikujui zaidi ya huyu unayekutana naye kwenye matatizo.
We kelele hapa, hakuna hata mwenye matatizo kati yetu. Ila wewe ndio atakuta hayo matatizo. Hebu lete.
Mbona siwaelewi?
Dada, hii pochi ni ya kwangu na hii alama niliiweka mimi mwenyewe. Inatakiwa utuambie tu ukweli. Hii pochi wewe ulikoitoa wapi?
Wewe naye acha uboya. Yaani mtu tumkute na mali yetu, alafu tumletee ustaarabu. Hilo swala alipo. Ndugu yangu huyu unaenda. Sasa chagua moja. Unaenda kistaarabu au kwa vurugu?
Lakini mimi sina kosa. Mimi mwenyewe nimeuziwa tu.
Wewe usilete utaila tena, iko ndio nilikuwa nakitaka. Siku zote unaambiwa hata kama ukienda kule serikalini, unaambiwa aliyeiba mwizi, aliyenunua mwizi. Tuondoke huko usituletee matatizo.
KWETU Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Usiponiambia ukweli ninakuua. Yule ni mamangu mzazi na nina uchungu naye, umenisikia?
Ila kuwa naye makini.
Kwa nini?
Lakini baba, kwa nini unajipa tabu kiasi hicho?
Pale kwenu kuna kitu gani ambacho kila ikifika usiku wa manane mara nyingi huwa naisikia sauti ya migugunia?
Hebu mwache kwanza. Shida nini? Somba Somba, mwache kwanza baba.
Sasa leo utaniambia mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi?
KWETU Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi,